Orodha ya nchi 10 masikini zaidi barani Afrika kwa mwaka 2024. Togo inaanza na orodha yetu kwa kipato cha wastani cha dola 670 kwa kila mtu kwa mwaka. Changamoto za kiuchumi na ukosefu wa miundombinu zinaathiri ustawi wa nchi hii. Idadi ya watu nchini Togo ni takriban milioni 8.6. Sierra Leone ina kipato cha wastani cha dola 515 kwa kila mtu kwa mwaka. Machafuko ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeathiri sana maendeleo ya kiuchumi ya nchi hii. Idadi ya watu nchini Sierra Leone ni takriban milioni 8.2. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Niger, nchi yenye maeneo makubwa ya jangwa, ina kipato cha wastani cha dola 477 kwa kila mtu kwa mwaka. Ukame na ukosefu wa rasilimali ni changamoto kuu zinazoikabili nchi hii. Idadi ya watu nchini Niger ni takriban milioni 25.5. Mozambique ina kipato cha wastani cha dola 475 kwa kila mtu kwa mwaka. Nchi hii imeathirika sana na vita vya wenyewe kwa wenyewe na majanga ya asili kama vimbunga na mafuriko. Idadi ya watu nchini Mozambique ni takriban milioni 33. Madagascar, kisiwa maarufu kwa bioanuwai yake, ina kipato cha wastani cha dola 459 kwa kila mtu kwa mwaka. Umasikini na ukosefu wa miundombinu ni changamoto kubwa. Idadi ya watu nchini Madagascar ni takriban milioni 29. Democratic Republic of the Congo ina utajiri mkubwa wa rasilimali za asili, lakini vita vya muda mrefu na rushwa vimechangia kipato cha wastani kuwa dola 448 kwa kila mtu kwa mwaka. Idadi ya watu nchini Kongo ni takriban milioni 99. Central African Republic au Afrika ya Kati ina kipato cha wastani cha dola 430 kwa kila mtu kwa mwaka. Machafuko ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeathiri sana maendeleo ya kiuchumi ya nchi hii. Idadi ya watu nchini Central African Republic ni takriban milioni 5. Malawi, inayojulikana kwa jina la Warm Heart of Africa, ina kipato cha wastani cha dola 351 kwa kila mtu kwa mwaka. Nchi hii inategemea sana kilimo, lakini ukame na mafuriko ni changamoto kubwa. Idadi ya watu nchini Malawi ni takriban milioni 20. Burundi ni nchi ndogo yenye historia ya machafuko ya kisiasa. Pamoja na kipato cha wastani cha dola 306 kwa kila mtu kwa mwaka, nchi hii inaendelea kupambana na umasikini wa kupindukia na ukosefu wa rasilimali. Idadi ya watu nchini Burundi ni takriban milioni 12. South Sudan au Sudani ya Kusini ni nchi changa zaidi duniani na ina kipato cha wastani cha dola 302 kwa kila mtu kwa mwaka. Vita vya wenyewe kwa wenyewe na ukosefu wa miundombinu imara ni baadhi ya changamoto kubwa zinazoikabili nchi hii. Idadi ya watu nchini South Sudan ni takriban milioni 11.